Yes, karibu tuyazungumze ya kimichezo, mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutenda sana katika mitandao ya kijamii, na the way Young Africans walivyomaliza game yao ambayo imetamatika kwa Young Africans kwa kujiandikia mabao 6 kwa aggregate ya bao 7-0. Lakini pia tukizungumzia performance za wachezaji kadha wa kadha, hapa leo tunazungumzia performance ambayo ameionyesha Clatous Chota Chama ambaye ameishusha rekodi ya mchezaji Mbwana Ali Samatta ambaye alikuwa ameshajikusanyia mabao 21 katika hatua katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa Clatous Chota Chama kwa kufunga bao hilo la ambalo amelifunga bao la kwanza katika klabu ya Young Africans amejihakikishia na amefikia mabao 22 na kushusha rekodi ya Mbwana Ali Samatta ambaye ana mabao 21 katika klabu bingwa barani Afrika. Huu hapa ni mwendelezo tu mzuri wa Clatous Chota Chama katika klabu Young Africans, hasa the way watu walivyokuwa wakimbeza na kumwona kwamba ni kama mchezaji ambaye umri umeshakwisha, lakini kwa performance ambaye ameionyesha leo inatudhihirishia kabisa kwamba Clatous Chota Chama bado ni mchezaji mahiri na mchezaji ambaye anategemewa katika klabu hasa kwa Young Africans ambaye waliona jicho na kutazama kwamba mchezaji huyu anaweza akaja akawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu ambacho unaweza ukakishangaa kwamba leo Clatous Chota Chama ameanza katika kikosi cha Miguel Gamondi, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakizungumzii, kwamba walikuwa hawakitazami kama leo Clatous Chota Chama ataweza kuanza katika kikosi cha Miguel Gamondi, lakini Miguel Gamondi ameweza kumwamini na ameweza kumpa matokeo katika kipindi cha kwanza tu akaiandikia Young Africans bao moja ambalo limefungua mlango wa kupata mabao mengine matano na kupata jumla ya mabao 6 ambayo wameondoka nayo leo. Lakini unakiona nini katika ukurasa ambao wameufungua Clatous Chota Chama, ukurasa wa magoli katika klabu ya Young Africans hasa katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na ndoto za Engineer Hersi Said kumuona mchezaji huyu na kumsajili kumleta katika klabu ya Young Africans ili kuja kuongeza nguvu katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Nini unakiona katika upande wake? Hakikisha kwamba una drop ya comment yako hapo katika comment section, andika kwamba nini unakiona kwa mchezaji huyu Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa anakiwasha vibaya mno, tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wakimtegemea na jinsi ambavyo watu walikuwa wakimtafasiri kwamba mchezaji ambaye umri umeshakwenda hataweza kufanya makubwa zaidi katika klabu ya Young Africans. Lakini tunachokiona ni mwendelezo tu wa pale alipokuwa akiyafanya hayo katika klabu ya Simba ambapo aliweza kuhama na kuhamia katika klabu ya Young Africans. Nini unakiona kwa mchezaji huyu? Hakikisha kwamba una drop comment yako hapa. Lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, ni wakati wako pia kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa kupata notification, na utakuwa wa kwanza pia kupata habari za michezo ambazo tunakuletea kama hizi hapa.